Usajili wake umezua gumzo kidogo. FC Lupopo wamemuuza kwa Yanga, kumbe mchezaji alikuwa yuko, yani walikopeshwa mchezaji.
Alikuwa na mkopo na mkopo. Alikopeshwa mwenye mkopo.
Yani kwa kutafsiri zaidi ili msikilizaji na mtazamaji wa YouTube aweze kuelewa ni kwamba huyu Chadrack Issaka Boka alikuwa ni mchezaji wa Real Kinshasa, alipelekwa FC Lupopo kwa mkopo.
Ndio, kwa mkopo ndio.
Sasa huu mkopo ulikuwa unasema lazima vijana wa Real Kinshasa wapate dola 15 kwa msimu mzima.
Endapo atauzwa ama kwa mkopo tu.
Huo ni mkopo tu kama atauzwa.
Ehe.
Umeona? Hiyo Lupopo hawajalipa. Kilichofuatia kitu cha pili, akiuzwa 70% ule mzigo wachukue wao Real Kinshasa. Afu zile zilizobakia Lupopo wachukue. Sasa ukijumlisha Lupopo wakaangalia hapo, ukijumlisha mkopo tujawalipa. Ya wanavyosema taarifa kutoka Kongo zinasema Yanga wametoa tayari dola 100,000. Sasa hiyo 100,000 Lupopo sasa sikiliza, Lupopo wakalipa hiyo hela.
Imeenda wapi?
Yaani hiyo wakasema wana 70% yenu tunawapa, tuwapatie na 15 ile ya mchezaji kucheza kwa mkopo kwetu. Watabaki na shilingi ngapi?
Hela imeisha.
Hela imeisha. Sasa kitu kilichotokea sasa wanakwambia hadi leo hii.
Hivi ni dola 15 au?
Dola 75% ya kiwango
Aha.
Je,
chake.
Kumbe ni asilimia, nilijua ni dola 15.
kasajiliwa kwa dola gani? Dola 100,000 ama?
Yaani kwa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba Yanga wamewapatia Lupopo dola
15 si hata mimi natoa.
100,000.
100,000. Ndio kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka Kongo.
Kwa hiyo dola 75,000 Lupopo ameipeleka tayari Kinshasa, si ndio?
Yaani hiyo 100,000 yote Lupopo wanayo wao.
Hawajatoa hata kidogo.
Na sasa na kwenye timu ya Lupopo wenyewe mgogoro unaendelea kivipi? Kuna mtu amechukua ule mzigo, kiongozi mmoja, naye tena ameingia kunjo. Yaani hata viongozi wenzake hawajui mzigo uko wapi. Kwa hiyo sasa ITC ipo chini ya Real Kinshasa, ndio wanaweza kumruhusu.
Wala ambao lazima wapate mgao wao ndio waweze kumruhusu. Sawa. Sasa wakati tunakwenda.